Wacha na tuombe. Mungu wetu, mtunzi na mtawala wa vitu vyote, nafasi hii, nafasi ya kipekee ambayo tunachukua kwa ajili siku hii ya leo. Tangu nianze kuwajua, wameweza kucheza vizuri na muendelee kutia bidii, maana hiyo ni kipawa. Tuwashangilie wanabendi wetu. Nataka nichukue shukrani zingine za dhati zimuendee huyu mzee wa Mchwa. Asante kwa kutrain kijana wetu. Unajua ametoka na akitembea watu wanadhamini jeshi letu. Wacha tuwapigie makofi. Jeshi letu linaenda mbele. Work hard because the army is at home. Bwana asifiwe sana. Tusiende tuanze kutamani the Salvation Army ya Kakamega. Wacha tuanze kutengeneza our own army here in Kiminini Township. Bwana asifiwe sana. Asante kwa kunifanya komanda mkuu wa jeshi letu la Kiminini Township. Najua ukiuliza komanda mkuu ni mimi. Bwana asifiwe sana. Siku ya leo ni kwamba kufunguliwa kwa watu wa Mungu. Kufunguliwa kwa watu wa Mungu. Sema kufunguliwa. Wanaposema kufunguliwa ni hali ya kutoendelea ama hali ya kuondolewa kwa vikwazo au mtu kuwa huru. Bwana asifiwe sana. Na mtu anapokuwa huru anakuwa na furaha, anafanya kazi yake pasipokuwa na tashwishi ndani ya moyo wake. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kwa hivyo wapenzi wetu, ningelipenda tukaweze kufahamu sana ya kwamba umuhimu wa kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Nataka tujue leo at the end of the service, wakati unataka kutembea, ujue kwamba unapofanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, what will you get? What is the end product? Bwana asifiwe sana. Mungu na asifiwe. Nataka kuanza kwa kusema hivi ya kwamba kitabu cha Matendo ya Mitume kiliandikwa baada ya Yesu Kristo kupaa mbinguni. Akawacha wafuasi wake ama mitume akina Paulo, Sila na wengine ambao sijaweza kuwataja, wakiwa na ile uinjilisti ama kueneza injili kwa mambo mengine ama kwa watu wengine, kwa mataifa mbalimbali. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Hapa tunampata Paulo na Sila wakiwa katika hali hiyo, wanapitia hukumu, wanalemazwa kwa sababu ya ujumbe ambao walikuwa nao.
Akina Petro katika mlango wa pili pale anatoa hotuba kwa niaba ya wanafunzi wengine waliokuwa katika nyumba kubwa, wanasema kwamba the upper house, wakizungumza kwa ndimi baada ya kupokea Roho Mtakatifu. Watu wakasema hawa watu wamelewa, lakini Petro kwa sababu alikuwa na ujasiri wa Mungu, kwa sababu alikuwa na injili hii, akasimama na akatetea na akasema ya kwamba bado ni asubuhi, hawa watu wamepokea habari njema ambayo wanaieneza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo unapochaguliwa kuwa mitume, unapochaguliwa kuwa kiongozi, lazima usimame imara, utetee kanisa lako, utetee kanisa la Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Petro ni mfano mzuri wa mitume aliyeweza kuondoa uoga na kusimama na kuongea mambo yake wazi wazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile msomaji alivyoweza kuwa akitusomea, nikaweza kuangalia kifungu cha 16 na kile cha 18, nikaona ya kwamba sisi kama wakina wokovu, sisi kama Wakristo tusitumie udhaifu wa wenzetu kuwatumia vibaya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati Paulo na Sila wakiwa katika hali ya maombezi, katika hali ya injili, tulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mwenda wazimu. Kazi yake ilikuwa ni kupiga kelele, na kuna Wayahudi the Sanhedrin walikuwa wamemteka, wanamtumia kama kiteka uchumi. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Mara nyingi wanamweka hapo, anasanya pesa na aliweza kuwapatia faida nyingi sana. Na siku moja Paulo na Sila wakiwa wanapita, akawapigia kelele akisema ya kwamba hawa ni watu wa Mungu wanaosema Yesu wa Nazareti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na katika hali hiyo Paulo akageuka na kumwangalia na kulikemea pepo ambayo ilikuwa ndani mwake na akaweza kukombolewa. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Alipokombolewa, faida kwa hao watu ikapotea. Kuna watu wanaweza kutumia vibaya ili waweze kuwa na kiteka uchumi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu hasa kama wanasiasa wanatumia vijana wetu kuzua vurugu na ghasia ili jina yao iendelee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini Yesu akiingia kwa hao vijana wakaweze kuachana na haya, basi watakosa faida. Nasi kama Wakristo tusimame imara, tujitenge na hao watu ambao wanapenda kututumia katika nafasi ambayo sio nzuri, nafasi ambayo itaweza kuchafua heshima yetu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu wanapenda kutumia watu wengine kwa mambo fulani ambayo sio mazuri. Yeye akificha mgongo wasimjue yeye. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sisi kama Wakristo tuwe macho. Tuko na watu hawa ambao wanapenda tu kutumia watu wengine. Ukiona mbwa inapweka, sio mbwa hiyo inapweka, kuna mwenye mbwa nyuma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mambo hayo katika Ukristo hayakubaliki. Inakubalika tu katika uwanja wa siasa, kwa sababu hao mambo ambayo wanayatenda ni tofauti na sisi. Look at these people. Waangalia hao Wayahudi wanamtumia huyu msichana mwenda wazimu kama kiteka uchumi. Kila wakati wao tu humweka pale kuomba fedha ili wao waingize maisha yao iendelee. Staili ya maisha namna hiyo sio staili nzuri. Bwana asifiwe. Wakristo wapendwa, tusitumiwe vibaya. If you are a good man, remain a good man. Bwana asifiwe sana. Wakurako ochena wakomawa bana. Bwana asifiwe sana. Balili bantu bachohe bazike bachohe na nyinyi mubone. It's not a good idea. Bwana asifiwe sana. Mtu aliyeokoka aliye na Yesu Kristo hawezi kufanya kitu kama hicho. Watu hawa wako ndani mwetu. Uchunge sana. Mtu akitaka kuzungumza hoja yake azungumze. Na watu wakiokoka, watu kama Raila Odinga na wengine watakosa wafuasi, umaarufu wao wa kisiasa utashuka kwa sababu hakuna watu wa kuwashangilia, hakuna watu wa kusema ya kwamba tunaoga tear gas. Bwana anasaidie sana.
Amen.
Na ninaomba sana katika nchi yetu ya Kenya na katika sehemu hii tunaishi ya kwamba watu wetu wasikubali kutumiwa vibaya ovyo ovyo. Wewe ndio utakufa, wewe ndio utapakwa tope. Bwana asifiwe sana. Mwenyewe ya kwamba mimi Wanyonyi nimemkubali Yesu Kristo, nitamtumikia na nyumba yake. Hawakusema tutamtumikia na nyumba ya jirani. Uliona Joshua akisema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Hakuna kusema ya kwamba mimi na nyumba ya Zakayo. Hiyo kitu hakuna. Zakayo na mambo yake. Wewe mtumikie Mungu Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo katika hali hiyo tena tusiwe wapinzani kwa neno la Mungu. Katika mstari wa 19 na ile wa 24 inajitokeza wazi baada ya hao mitume kusimama imara, kukemea mapepo ambayo imeingia ndani ya huyu msichana, na wao kutumia nafasi hiyo kwa ajili ya kuwa kitega uchumi chao ya kitambo. Hawa jamaa walitupwa gerezani.
Hawa jamaa walifungwa katika kichumba cha ndani ili injili ya Mungu isiweze kufikia watu katika hatua zote. Watu wa Mungu, unapofanya kazi hii ukiona unapigwa vita, it's not a new thing. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu linapigwa vita. Neno la Mungu lina vizuizi, lakini usikufe moyo. Fanya kazi hii kwa sababu uliitwa. Usitoroke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ilitokea mbali. Akina Paulo na Sila wa in chain. Bwana asifiwe sana. Wakiteseka kwa sababu ya neno hili. Wakawafunga kwa sababu wanaomba mapepo ikiondoka. Kwa sababu kuna watu wengine wana take advantage yao wenda wazimu. Wewe unapokuwa mwenda wazimu, wewe unapokuwa na mtoto ambaye ana shida, kuna watu wanafukia ndani ya hao watoto mapepo. Na mtoto huyo akikombolewa, mapepo itakosa nyumba mahali itaenda. Bwana na atusaidie sana. Na sisi tusimame imara, tubomoe mapepo ili watu wakuwe huru. Watu wasitumiwe, wawe katika hali yao, sense zao. Sasa zingine mtu anaweza kukubali kutumiwa kwa sababu hayuko katika akili yake. Lakini ukimuombea na awe safi, awe shwari, aanze kufikiria, hataweza tena kukubali kutumiwa. Bwana asifiwe sana. Watu hawa Paulo na Sila walifungwa bwana, wakawekwa gerezani kwa sababu ya neno la Mungu. Walipigwa vita, waliweka limits nyingi, lakini kwa sababu Yesu ni mkuu kuliko hawa watu Wayahudi, the Sanhedrin, watu wa sheria, ya kwamba sheria inasema. Bwana asifiwe sana. Amen. Bali basahuru barumire. Bwana asifiwe. Basahuru bano baruma chiro matuko chicha kalenda yukhole Nyasaye. Bwana asifiwe sana. Olona musahuru lo makando nende yukhole wele. Musahuru yosa kumkambi sitawe. Bwana Yesu asifiwe. Yule mzee ambaye anatoa wosia nje na neno la Mungu is not a true man. Bwana asifiwe sana. Msimfuate. Hao Sanhedrin walikuwa na sheria zao ya kufanya wakule vitu. Bwana asifiwe sana. Wanakatunga kasheria kakuwa fefa. Kristo alipokuja alibomoa hiyo misingi yote. Kupitia kwa hao mitume waliharakishwa. Injili ya Mungu ilionekana ya kwamba haitakuwa, lakini Yesu ni nani? Aliweza kuwapigania. Bwana asifiwe sana. Amen. Efwefwe ba Kristo, sisi wa Kristo tusimame imara, ijapokuwa tuna wapinzani, ijapokuwa tuna watu hawataki neno liende. Simama. Neno la Mungu lazima limee. Ili kanisa sio wewe ulikuja ukalipanda hapa. Ni Mungu alikuwa na kusudi ya kwamba litokee katika namna hiyo tu ambayo liliweza kutokea na lilicha likapandwa hapa. Watu waingie wakaweza kumwabudu Mungu na likaendelee. Bwana asifiwe sana. Saa hii tumekaa ndani ya mabati. Huwezi kujua what will happen next the coming 5 years. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tujue ya kwamba upinzani huko tu, lakini kama umekombolewa, umechaguliwa kufanya kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu, usiogope, omba pasipo kuchoka, maana Yesu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kumbuka unasikia maneno? Shika bendera maana ulichaguliwa. Bwana na asifiwe. Kosa jimeje nilikupata ukiongoza hao watu. Ongoza hao watu pasipo kuogopa, maana Mungu alikuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema ya kwamba usiogope maana nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Kwa hivyo watu wetu katika kitabu cha Wakorintho wa pili mlango wa 11 mstari wa 25, vile vile Paulo akiendelea katika hali ya huduma yake, walitaka kumnyanyasa, walitaka kumkandamiza kwa sababu walihofu hii injili ikifikia watu wawe na ufahamu, huenda wakakataa mambo ya Sanhedrin. Bwana asifiwe sana. Sisi tuweze kushinda hao wapinzani, tupaze sauti tukaweze kuhubiri kwa mataifa, ili hao wakora na wapinzani watokomee, wakose nafasi na watu wa Mungu wakaweze kuinuliwa. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tunapoomba kwa Mungu maombi yetu kwa uaminifu, yeye ataweza kusikia. Paulo na Sila wakiwa gerezani, Biblia inasema ya kwamba waliomba na walikesha, waliimba nyimbo za kumsifu Mungu. Tetemeko la ardhi likatokea from nowhere, milango ikafunguliwa, minyororo iliyokuwa imewafunga ikafunguliwa, wakawa huru, walinzi wakaanza kutetemeka. Ni nini kimetokea? Bwana na atusaidie sana.
Amen.
Wakawa na hofu, kazi imekwisha kwa sababu ya ukuu wa Mungu. Wewe kiongozi, wewe muumini, simama imara ukaweze kumwabudu Mungu. Hao ambao wanahakisha vitu wakati wa Jumapili tunahubiria watu ni mojawapo ya wapinzani, na Mungu simama na kanisa letu. Bwana na atusaidie sana, kwa sababu hii inaitwa air pollution.
Na kila Jumapili wanafanya hivyo. Mimi nashangaa sana. Mungu atusaidie sana. Nazungumza juu ya upinzani na wako. Wafula watu waanze kukohoa wakitoka nje wasipokee ujumbe. Bwana atusaidie sana. Wakristo tuombe, tutafunguliwa. Haijalishi wewe umefungwa katika gereza gani. Labda umefungwa katika gereza ya fitina. Bwana asifiwe sana.
Amen.